Changamoto ya upatikanaji wa damu salama imepungua kwa kiasi kikubwa baada ya mpango wa taifa wa ukusanyaji wa chupa za damu salama kufikia 43,880 sawa na asilimia 103 ya lengo katika kipindi cha miezi mitatu ya Januari hadi Machi mwaka 2016.
Akizungumza na waandishi wa habari, afisa mwendeshaji wa damu salama taifa Dr. Abdi Juma amesema lengo lilikuwa ni kukusanya chupa lita 40,500 kwa kipindi hicho, lakini lengo limevuka na kuonyesha mafanikio makubwa kwa kuvuka lengo hilo. Katika hatua nyingine, Dr. Juma akijibu moja ya maswali ya waandishi wa habari juu ya kupungua kwa uniti za damu katika miezi Oktoba na Disemba, Dr. Juma anasema kwamba kwa kipindi cha miezi hiyo upatikanaji wa damu huwa ni mgumu duniani kote kutokana na uhalisia wa hali yenyewe ya mabadiliko ya hewa. Wamesema hospitali nyingi hukosa uniti nyingi za kutosha katika vipindi vya robo ya mwaka, yani Januari hadi Machi 2016. Baadhi ya mikoa huongoza katika makusanyo ikiwemo Kigoma na Mara ambapo walikusanya damu salama jumla ya chupa 7,580.
Na nikuhakikishie sasa hivi ukienda kufanya tena utafiti ulioufanya, mapungufu yaliyokuwepo utayakuta. Namba mbili, kwa mwezi ambao ni Desemba uliokuwa umefanya utafiti, maana yake unarudi wapi? Kwenye vipindi ambavyo nimevitaja, robo mwaka ya Aprili, Juni, huwa kuna mapungufu ya makusanyo ya damu, na Oktoba, Desemba ni vipindi ambavyo ni dunia nzima.
Dr. Juma pia ametoa wito kwa halmashauri, hospitali na wadau mbalimbali kutenga bajeti ya kukusanya damu ili kuweza kukusanya damu nyingi na kukidhi mahitaji ya nchi. Saidi Makala, Channel 10.